Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Basi mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuifikie siku hii ya Ijumaa. Maana wengi wanasema wikende inakaribia au wikende iko mlangoni. Hatutafanya ujanja, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi nakukaribisha kwa ajili ya ujumbe wa leo au ujumbe wa wikende hii ambaye utafurahia na tena utaweza kusaidia katika wikende hii kwa kufurahia pamoja na familia yako mahali popote ulipo, au neno au ujumbe utakapoweza kufariji au kukurudishia moyo. Kaka na dada, lakini kabla ya kusikia ujumbe huu, bila kuangalia cheo uko nacho au mamlaka uko nayo, nakusihi tafadhali, ninakuomba ungana nami kwa unyenyekevu, tumwambie kwanza Mungu asante kwa ajili ya pumuzi, kwa ajili ya kupata kibali cha siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako na tukubalie tuseme asante, maana tumeona kwamba wewe ni mwema, maana kila wakati na kila siku na kila saa na kila dakika wewe ni mwaminifu, na ndiyo maana tunasema asante Bwana. Hivi hivi tulivyo tunasema asante, utukuzwe, maana tunapumua ni kwa neema tu na rehema zako. Hatukuwa bora kuwazidi wengine ambao tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, tayari wametuacha na tena tulikuwa tunawapenda na tena tungetamani tubakie pamoja, lakini haikuwezekana. Ila Bwana, sisi hakuna lolote tumetoa, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio cheo tungeweza kutumia, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Nikubalie basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaleta mioyo yetu mbele zako, maana tuweze kuendelea bila kuomba rehema. Tunatamani kuoshwa na damu yako ya thamani. Achilie hiyo damu yake tuoshe na itufue. Unayafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia mahali ambapo hatukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Utufinyange, utuoshe, utufanye utakavyo. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu ya mwana, ni damu yako Bwana Yesu yotoka rohavoni, ambayo ni sadaka iondoayo dhambi zetu. Tunaomba utuoshe, tufinyange, tusafishe, tupate kibali cha kusogelea utukufu wako. Kwa damu yako Bwana Yesu tunakuwa huru. Kwa damu yako Bwana Yesu tunaoga, maana tunaoga kwa damu yako. Hiyo damu yako ndio inayotakasa, ndio sadaka. Osha mmoja baada ya mwingine, nasi tupate kibali cha kusogelea utukufu wako. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaratibu maombi yetu. Karibu kamratibu msikilizaji wangu. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, utujaze furaha yako. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, utuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, tujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu wa kuwiwisha, ukawiwishe. Karibu Roho Mtakatifu, tuangazie, angazia maisha yetu, angazia ndoto zetu, angazia mahitaji yetu. Karibu Roho Mtakatifu, ukawe jibu letu. Asante Roho Mtakatifu. Na Roho wa Bwana iko mahali hapa. Bwana Yesu, ni kweli niko mahali hapa, sio kwa ajili ya mazoea na sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili wewe uinuliwe nami nishuke chini. Asante basi nakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie Bwana Yesu kama utakavyo leo, kama umekusudia kunitumia leo, mimi nikuwe chombo, lakini wewe uzungumuze na mtoto wako wa kiume na kike. Na kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, na nyamanzisha Ibilisi, hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, kwa sababu kila mbinu angeweza kupitia kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, ribasiko robosiko ribosiko ribasiko ribasiko, zimefungwa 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 kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, ni jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu huko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ujumbe wa leo unaenda kutuitia kubaki ndani ya Yesu. Haijaisha unapitia katika magumu, unapita wapi, lakini nataka nikwambie, angani ya imani yako, baki ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 15. Napenda nisome mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Kichwa cha neno kinasema Yesu mzabibu wa ukweli. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo kuzaa matunda mengi. Maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu uliokoa tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho, nanyi mutapewa. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana Yesu anaturuhusu kuomba. Tutakapokubali maneno lake, maana ujumbe wake, maana amri zake zikae ndani ya mioyo yetu, maana tuzifunge ndani ya shingo na kuvaa ndani ya moyoni na kuandika ndani ya moyoni, tuombe tunaolitaka na atatenda. Maana yake atatujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, Yesu anatuitia ukaa ndani yake, maana tuikaa ndani yake ndipo tutazaa matunda, ndipo tutaweza kufikia kile ambacho tunataka kufikia, ndipo ndoto zetu zinazoendana na matakwa yake zitatimilika, ndipo mahitaji yetu atajibiwa. Inawezekana kila mara ninasema, unafikia wakati unapoomba lakini unaona hujajibiwa, au mambo aende kama vile ungetamani. Unafikia wakati unafikia kwamba unakufa moyo, unafikia, je, Mungu anasikia kweli maombi yangu? Je, Mungu ninapomuomba ananisikia? Unaanza kuwa na mashaka, unaanza kufikiria kama Mungu yupo na tena Mungu anatenda. Maandiko yanasema Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 8, Yesu Kristo alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele, habadilike.
Anatenda. Mungu hachelewe wala hawai. Anganira imani yako, usije ukadanganywa na wengi. Ndio maana wana imani yao inaenda inaporomoka, au wanakata tamaa na wanaanza kutegemea mabwana mawili, wanaanza kufikiria kwamba Mungu ameshindwa, mganga wa kienyeji ataweza, atanisaidia. Mungu ameshindwa kunipa mtoto, mganga wa kienyeji atanisaidia. Ndio maana wengi wamezaa mbuzi, ndio wengi wamebeba maji ndani ya tumbo. Lakini heri ambaye anamtegemea Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba. Maana yake Yesu aliyoinuliwa, ambaye ameinuliwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya maovu yangu, ili mimi na wewe tuweze kupona. Ameinuliwa msalabani kwa ajili ya uovu wako, kwa ajili ya dhambi zako, maana ametundikwa msalabani kwa ajili ya laana zetu. Unaelewa? Na leo kuna ambao wanangara wanateseka, wanateseka. Yesu anasema njooni mwanangu, mbona unga unabeba mzigo huo? Mbona unakuchocha mzigo, mzigo wa wizi, wa kula rushwa, wa usherati, uzinzi unakuchocha. Yesu amelipa, tumelipiwa msalabani, maana amelipa deni letu, hata ambaye ilikuwa inatuzuia Yesu ameiondoa kwa damu yake ya msalabani, kwa damu yake ameipigiliwa msalabani, ameipigiliwa mijeri, amechomwa mkuki. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, kwa nini unalia? Lakini Yesu anatuomba kitu kimoja. Ikiwa Yesu anasema mimi ni mzabibu, wanaoishi katika nchi wengi wameona matawi ya mzabibu au mti wa mzabibu. Maana tukikuwa matawi lazima tukubali kubakia ndani yake, maana tawi haliwezi ikaleta mizabibu lisipobaki ndani kwenye mti wa mzabibu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi kama tunahitaji kuzaa matunda mema, lazima tubakie ndani ya Yesu, lazima tuangalie imani yetu, tukubali. Haijaisha tunapita magumu, haijaisha mambo tunaona ni magumu, maisha yanabadilika, lakini angalia imani yako. Endelea kuangalia imani yako, endelea kuomba, endelea kumwita Yesu, maana sio Bayari unamwita, ni Bwana mabwana, King of King, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti, aliye na jibu kwa maswali yote, aliye na jibu kwa mahitaji yote tofauti, aliye na jibu kwa magonjwa yako, kwa shida lako, umesingiziwa, umewekwa jeri, ye ni advocate awe avokato wako. Unaelewa mtoto wa Mungu, kwa nini unahangaika? Kwa nini unaenda hivi na hivi? Kwa nini unakuwa na mashaka? Kwa nini unaona kwamba sitaweza? Kwa nini hofu imekutawala? Unaona mambo yanakuwa kuwe mabaya. Nataka nikwambie kwamba Yesu achelewe wala hawai, lakini angalia imani yako, endelea kumshukuru, endelea kumwambia asante. Katika asante Mungu anatenda makubwa. Mungu hachelewe wala hawai. Ndugu zangu, maana bila Yesu Kristo hatuweza, hatuko chochote. Maandiko yanasema kwamba akae ndani yangu nami nikaa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuweze kufanya chochote. Bila yeye mimi si kitu chochote, siweze kufanya jambo lolote, jambo lolote. Na ndio maana mambo yanaharibika, kwa sababu wengi wanatumia elimu tu, akili tu, hawakubali kumwomba Yesu, hawakubali kumwomba Mwenyezi Mungu awape hekima ya kuongoza, awape nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, waweze kufanya kazi kwa ujasiri kama Mungu atakavyo. Haleluya! Roho wa Bwana akiingia, maana kija analeta mabadiliko. Sema mabadiliko, mabadiliko. Maana Roho wa Mungu akishuka analeta mabadiliko.
Ninakutakia leo uweze kupata mabadiliko ndani ya maisha yako. Roho wa Bwana akushukie, Roho wa Bwana aingie ndani yako, aingilie familia yako, aingilie rafiki zako, aingilie bosi wako, aingilie wafanyakazi wako, waweze kubadilika. Roho wa Bwana akija analeta mabadiliko. Lakini atakujaje kama sijabakia ndani ya Yesu? Kama sijakubali Yesu wa Nazareti, kama sijakubali Yesu kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Maana amesema tuikaa ndani yake tutazaa matunda, maana ndipo tutafanikiwa katika yeye. Lakini bila yeye hatuko chochote, hatuwezi kufanya chochote. Sio mimi nimesema, sio mimi najihubiri, lakini naihubiri Injili, Injili ambayo inaweza kusaidia na uhubiri wokovu huu. Maana Injili ambayo Yesu mwenyewe ameianzisha inaweza kubadilisha maisha yako, wewe kijana, wewe baba, wewe mama. Lakini kama nilivyosema wiki iliyopita, wengi wanaelekezwa lakini hawatimize yale ambayo wanaelekezwa. Lakini unabakia unanungunika, mbona Mungu hajajibu? Kuna Mungu, Mungu yupo au Mungu hayupo? Lakini nakwambia kwamba Yesu anaishi ni yule yule aliyetoka damu na maji, anatenda, anatenda. Wakati mwingine unasema mbona mimi sijibiwe? Je, naomba vibaya? Je, kuna shida gani? Unaanza ukata tamaa, unaanza usikia nguvu zinapunguka. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Jipinge na useme ninamwamini Yesu. Wakati ukifika tatenda. Ninamwamini mfalme wa falme, naangania imani yangu, anayejua maisha yangu, anaijua kesho yangu, anajua familia yangu, anajua ndoa yangu, anajua watoto wangu, ananilisha yeye, anajua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, na imani yako iongezeke. Imani yako iongezeke, iongezeke zaidi, iongezeke tena, iongezeke, kwa kuwa Yesu yuko kazini. Yesu alale, mlinzi wetu hasinzie, anatulinda usiku na mchana, anatuwekea pumuzi. Maana kwa nini unakata tamaa na Mungu tena amekuweka, amekupa uzima? Kwa nini leo hujaondoka? Kwa nini leo sijaondoka? Maana ananiwazia mema. Kuna mambo bado sijakamilisha, kuna mambo bado hujakamilisha. Umutukuze, umshukuru Yesu, mwamini katika safari yetu, maana yeye ndiye mzabibu. Tukubali kuangania ndani yake, tukubali kupakia ndani yake, tukubali kusema tunapakia na wewe. Mchague wewe. Umechagua nani? Ni nani umemchagua? Ni nani umempa nafasi ya kwanza? Inawezekana ni kazi, na unasema hapana, nisipokwenda kazini watanitupa nje. Lakini kila mara ninasema hiyo kazi ambayo unaifanya ikiwa inakuzuia kuomba, ikiwa inakuzuia kupata nafasi ya kuzungumza na Mungu au ya kuweza kutimiza kazi yake, hakika sio kazi inayotoka kwa Mungu. Ninarudilia tena, kazi yoyote inayokuzuia usiwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, usiwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu, hiyo sio kazi ya kutoka kwa Mungu. Hiyo ni kazi ya kutoka kwa yule mtakafitu, ila kuzuie uweze kuiona dunia, uweze kuipenda dunia, uweze kuifurahia dunia, lakini akuzuie ili siku moja usiweze kuuona ule utukufu wa Mwenyezi Mungu. Siku moja usiweze kuweza ukaribishwa katika mlima yule wa Yerusalemu, katika ule mji wa Yerusalemu. Maana shetani anaufahamu, Ibilisi anaufahamu, na ndio maana anapiganana ili wewe usiweze kuingia, ili mimi siweze kuingia. Na ndio maana Yesu anatuitia leo, kaeni ndani yangu, maana mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, maneno yenu yakikaa ndani yangu, hakika ombeni mlitakalo mutapewa. Lakini Asiyokaa ndani yake iko kama tawi ambayo limekauka. Tawi hilo lililokauka maana inatupwa nje. Watu wanaliokota tawi hilo na kulitupa motoni, na kulitupa motoni. Leo chagua kukaa ndani ya Yesu au kukaa ndani ya dunia, kumpenda Yesu au kupenda dunia. Chagua, nyosha mkono umwambie Yesu, nachagua wewe. Mwambie Yesu, nachagua wewe, au unachagua dunia. Nyosha mkono leo, jinyoshe mkono, useme Yesu, nakuchagua wewe, au nachagua dunia, nachagua fedha, nachagua furaha. Ndugu zangu, tuko safarini, hatutafika, tunakaza mwendo, lakini tukibaki ndani ya Yesu, tumwamini huyu Yesu atatuongoza salama. Yesu tukimwamini atatuongoza salama. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ujumbe wa wikende, ili uweze kuwa imara, ili uweze kuamka tena. Tenda mema, enda kuwaona wajane, enda kuwaona maskini, watoto wa yatima. Angalia, fanya kile ambacho unaweza, watazame wagonjwa, kile ambacho unaweza. Haujaambia kujitwika mzigo kama wote maskini wote, lakini fanya kile ambacho Roho wa Bwana anakuelezea. Wale wameguswa na umeamuru kabisa na kuongoza katika ujumbe huu, katika maneno haya ni machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Maisha yako, historia ya maisha yako inaweza kubadilika katika muda na saa hii. Tunaomba, sema, rudia maneno haya: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, ninazozifahamu, nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima, maana kuanzia leo nimekubali. Kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023, nasema Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali, umeamuru kuanza upya. Ongera sana, Mungu akubariki, maisha yako anaenda kubadilika. Tunaenda kuomba muda na saa hii. Tunaombea walio wagonjwa, tunaombea wajawazito, tunaombea wanahitaji na mahitaji yao ambao wanaomba ya binafsi. Mungu aende kuyagusa, Mungu awasaidie, Mungu awatembelee. Basi ikiwa wewe ni mgonjwa, inua mkono mahali ambapo unaumia kwa imani, lakini hakikisha kama umesamehe kila mtu. Hakikisha kwamba kuna ambaye unamubeba ndani ya moyo wako, atazuia uponyaji wako. Samehe, kubali kusamehe. Mweke unaomuunguza hospitalini au mtoto wako mahali ulipo. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambayo inatuitia ukaa ndani yako, maana umetuambia bila wewe hatuweze chochote, tuko bure, tuko kitu bure bila wewe Bwana mabwana. Basi neno hili acha ikae ndani ya mioyo yetu, na utuambia kwamba maneno lake kikaa ndani ya mioyo yetu na wewe ukikaa ndani yetu, basi tuombe tunaolitaka, utajibu, utatupa. Na muda na saa hii, nami nimesimama kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye ana shida, ambao anakuhitaji muda na saa hii, nasi walio wagonjwa, ameinua mkono wake, ameweka mahali ambapo anaumia, ameshika mguu wake, ameshika goti lake, anasikia maumivu, maana asimame, maana atembee. Wengi wako itandani, maumivu mbavuni, maumivu tumboni, maana estoma, mara kichwa, mara maumivu, nasikia vitu vinatembea ndani ya mwili. Lakini muda na saa hii Bwana Yesu, haijalishi ni magonjwa sugu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralisi, magonjwa asiyejulikana, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya mahini, magonjwa ya preshe. Yesu, nyosha mkono. Msaada wetu utoe kwa binadamu, maana msaada wetu natobo shikarabashikatorobo boshikarabakatarabashikatorobo. Msaada wetu natoa kwako Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Usinyamanze kimya kwa ajili ya mtoto wako ambaye anakulilia muda na saa hii, anasema muguse, anasema mfinyange, anatoa machozi, amechoka na kumeza madawa, maana shindano wamepiga shindano, hata leo wanakosa na sehemu ya kupiga shindano kwa sababu ya pote wamepiga, maumivu yanaenda kwa maumivu, hakuna mabadiliko. Yesu, we peke yako, maana ambapo binadamu ameshindiwa, wewe ndipo unaanzia. Onekana Bwana mabwana, onekana mfalme wa falme, boshiraba ribokondolo boshiraba ribokondolo boshiraba, onekana Bwana mabwana. I command you Jesus Christ, ninakuita Bwana Yesu, maana unaitika. Ulisema neno lako, maana ninasema Zaburi ya 50 mstari yule wa 15 unasema niite wakati wa taabu nami nitaitika. Yesu, ninakuita kwa sababu ya baba huyo, kwa sababu ya mama huyo, kwa sababu ya binti huyo, kwa sababu ya kijana huyo ako katika tabu, tabu ya magonjwa, tabu ya magonjwa, tabu ya shida ya ndoa lake, maana ndoa lake inaelekea uteleza, inaelekea kuvunjika, tabu kazini, maana amefukuzwa kazini, tabu hapo jeri, iko ndani ya jeri, iko ndani ya jeri, au mume wake iko jeri, au ndugu yake anatoa machozi nalia. Wengine Bwana wanahitaji amani ndani ya kazini, maana kuna shida, kuna kelele, kuna ubaguzi. Uonekane Bwana, uonekane Jehova Jire, utawale Bwana. Asante Yesu. Enda kuangalia mtoto wako, anaenda kusema Yesu muguse. Unapowagusa wengine, kuna ambaye anasema unapowagusa wengine, naye usimupite, anahitaji mfinyange, ondoe vivimbe ndani ya tumbo lake, mwondolee magonjwa ya mahini. Na mwingine anasema msaidie Bwana, magonjwa kaonekane, magonjwa kaonekane. Anapenda kufanya uchunguzi, anapenda hospitalini, au kayachukue magonjwa hayo, au kayameze magonjwa hayo, maana una uwezo Bwana Yesu. Wewe ndio kiongozi, wewe ndio mponyaji, wewe ndio mfinyanzi, kwa uwezo na mamlaka ya jina lako Bwana Yesu. Msaada wetu hatutapewa jina mtu mwingine, hatutapewa jina la mfalme, hatutapewa jina la rais, tumepewa jina lako Bwana, maana jina lako linatukuka Bwana Yesu. Na ndio maana tunaomba Bwana, tembelea mmoja baada ya mwingine, magonjwa ya paralizi, nyosha miguu, nyosha mishipa, mifupa ya watoto wako, waweke huru kwa utukufu wa jina lako, maana uweze kuongezeka na mtazidi upungua. Bwana, una uwezo wa utenda makuu zaidi ya yale tunayoyafikiria, zaidi ya yale tunayoyawaza. Kwa boshika bo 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 ribo shira basaka turabo ribo kandara basaka taraba ribo shandara basaka taraba. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawagusa, kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao utenda uponya. Asante Bwana Yesu kwa wale waliokuwa katika koma, ambao tuwatoa katika koma, waliokuwa na pumua katika mipira, utaondoa mipira waweze kupumua salama kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme. Asante Bwana Yesu. Nakuomba gusa wajazito, ende ugusa wajazito Bwana. Nasema tena gusa wajazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, enda kuwasaidia, enda kuongoza, enda kuelekeza. Asante Bwana, wape hekima watoto wakikuwa ndani ya tumbo, na wape kujifungua salama. Wanaelekea kujifungua salama, wajifungue salama Bwana Yesu, katika jina lako Bwana Yesu. Usimusahau wanapoelekea hospitali nofanya uchunguzi, wasaidie tena, waweze kuna magonjwa, waweze kuna shida, au ukachukue shida lao, ukaichukue Bwana Yesu. Gusa waliowatasa, Gusa tumbo zao, wafute machozi ya utasa, wafute machozi ya utasa, waliowacheka waaibike, wafezeheke in the name of Jesus Christ, katika jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Nafunika kaka na wadada, tunafunika wote wataposikia ujumbe huu katika weekend hii Bwana, enda kuwalinda na kuepusha na ajali na mauti ya ghafla katika jina lako Bwana Yesu. Tunafunika na mifugo yetu, tunafunika na mashamba yetu, tunafunika na nyumba zetu, tunafunika na vyombo tunavyotumia katika jina lako Bwana Yesu, na kila tunachokula na kila tunachokunywa vinafunikwa vyote kwa damu ya Yesu, maana iliko uwezo na mamlaka ya jina lako. Ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakia weekend njema. Ila naomba endelea kuomba, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haijalishi unapitia mara nyingine katika magumu, lakini usikate tamaa. Yesu ni yule yule, Yesu angali anatenda. Yesu hakawii wala achelewe. Anajua shida lako, anajua shida la familia yako, anajua shida lako uko nalo, atakujibu kaka na dada. Basi ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatujatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Twende kuombeania na wakaka na wadada, na sana mwende kuniombea kwa ajili ya huduma. Ende kuniombea, Mungu aende kunifunulia siri yake. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Amina.